Vizuri. Yes, kama kawaida wapenzi wafuatiliaji wa Castle Catfish TV. Leo tunaendelea na mazoezi yetu ya utotoleshaji wa kambale. Hapa tunafanya hivi kutotolesha kambale kwa sababu tunahitaji kutengeneza vifaranga ambavyo ni bora, ukiachana na vifaranga ambavyo watu mnapata kutoka mitoni, vinakuwa vina matabaka mbalimbali. Sasa leo niko kwa bosi wangu hapa, tunamfanyia hii kazi. Nadhani unaona, sogeza kamera. Mayai yanatoka yenyewe tayari, yamesharutubika vizuri. Hapa tayari tuko tayari kabisa kwa kuanza kutotolesha, na zoezi tunalianza kama ifuatavyo. Tuone kitambaa hicho, kamata hivi, shika vizuri bana kabisa kwenye mkia. Zoezi tunalianza kama ifuatavyo. Shusha chini hapa, tunakwenda chap chap. Yaani utakiwa ushike kwa nguvu kabisa, yaani ukiachia tu tumeharibu, tumeshapoteza mayai mengi. Haya, kamata. Yaani bana kwa nguvu, bana sana. Ndio maana unashika. Samaki walikuwa wamekomaa vizuri, mayai yao yaani mayai bora.
Unaona hata wana ni samaki bora.
Shika shika huko. Kuna wembe ulikuwepo hapo, naomba wembe ule pale hapo kidogo.
Rekodi.
Tunakwenda kutoa mbegu, na mbegu nzuri sana. Unaona?
Kidogo. Kidogo.
Naomba ile maji yale.
Chukua pipe hiyo imedondoka.
Hayo yale ya nani, maji ya nani. Hapo nakuja na unamwagia humu sasa sehemu yako ya kutotoleshea. Nakuja na hifadhi humu mayai yako. Kisha hifadhi na hakikisha umeyatawanya yasirundamane sehemu moja. Mayai yako haya onesha huku ndani unavyo yaweka, yanahakikisha hayajalundamana sehemu moja. Unaona kama sisi hapo tunaweza tukayaacha hapo. Kuja kwenye hatchery ya pili, hakikisha yalundamane sehemu moja, hakikisha yalundamane sehemu moja, alafu yani unahakikisha kwamba umeshaweka vizuri kabisa. Sasa hapa kuna mbinu mbili, kuna mbinu hii ya kwanza, kuna mbinu ya pili. Unaweza ukatumia manyoya kwenye kuyahifadhi. Unaweza ukatumia hii au ukatumia manyoya. Sasa unachofuata, balance maji yako, maji yasiende mengi, balance kabisa. Utumie kiwango kidogo sana cha maji.
Kwa mahitaji ya vifaranga bora, hebu nitafute kwa namba
Kwa sababu maji yanavyokuwa yanaenda mengi hivi yanakuwa yanayatawanya mayai yako, yanashindwa kukaa vizuri, yaani yatakuwa yanajikusanya sehemu moja, yanapigapiga na yanaenda yanakusanyika sehemu moja.
0756392144. Ninaitwa Caston Jimmy Stone.
Hapo unaona yanakuwa yametambaa na maji yanashuka kidogo,
Nitakupatia huduma ya kukutotoleshea vifaranga mahala popote pale ulipo. Nitakupatia huduma ya kukuuzia vifaranga mahala popote pale utakapohitaji.
yaani maji yanashuka kidogo kwa ajili ya oksijeni tu,
Pia nitakupatia huduma
kwamba oksijeni huku inaingia
ya kukujengea bwawa bora la kisasa endapo kama utahitaji.
huku maji yatoke
Utapata pia huduma ya kupata chakula bora ambacho kina uwezo wa kufikisha uzito wa samaki wa kilo 1.5 baada ya kuwalisha kwa miezi 6.
kidogo.
Pia nitakupatia huduma ya kusimamia projekti yako ikiwa